Kutokana na utafiti, takwimu zimeonyesha kwamba wananchi wana imani na sungusungu na wana imani na jeshi la polisi, na imani hizi zinalingana. Ni kitu ambacho nadhani sisi wenyewe hapa lazima tukitafakari kwa mapana yake. Si kitu kidogo cha kubeza, ni kitu cha kutafakari kwa kina. Lakini pia tukiangalia wananchi wa vijijini, pamoja na kwamba hawana vituo vya polisi, imani yao kwa jeshi la polisi inalingana na wananchi walio mijini. Yenyewe inatia shaka kidogo, sijui kama hapa sisi kama wadau tutajaribu kuliangalia. Hizi namba zinakupa taarifa gani kwamba mwananchi hayuko karibu na polisi lakini ana imani tu? Unajua Watanzania tuna utamaduni wa kuaminiana. Lakini sasa nikiuliza swali hapa tulipo sisi sote hapa, are we feeling safe? Tunajiona tuko salama hapa tulipo? Kama utafiti ungekuwa unafanyika hapa, tunajisikia kwamba tuko salama? Utafiti huu ungefanywa kwa watu 5,000, yawezekana majibu yangekuwa tofauti. Na kama walivyosema, neno violence lingeweza kutofautishwa na ukatili ungetofautishwa na uhalifu. Kuna uwezekano labda hata matokeo yangeweza kuwa ni tofauti kidogo. Kwa hiyo nadhani Watanzania yawezekana wanadhani wako salama upande mwingine, lakini kama utafiti huu ungefanyika kwa watu tunaokaa Dar es Salaam, ungefanyika enzi za utafiti huu ungefanyika enzi za panyarodi wameshika kasi, tunatarajia matokeo haya yangeweza hata kuaminika. Si rahisi sana. Watu Dar es Salaam walikuwa wanajisikia hawako salama, lakini kwa kuwa panyarodi wameweza kudhibitiwa, yawezekana ni matokeo ya serikali iliyopita. Serikali ya sasa inaweza ikaonekana kwamba imeweza kudhibiti uhalifu, lakini yawezekana serikali iliyopita wakati inaondoka iliacha imedhibiti kile kilichotokea. Ndio maana tunaona kinachotokea kwamba wananchi wameanza kujenga imani na vyombo hivi vya dola. Lakini niseme bado naamini swala la Kibiti nalo ni linasababisha wananchi kusikia hawako salama. Sasa sijajua kama kwenye kuhoji tungewahoji wananchi, kama utafiti ungejikita maeneo yale, kuna uwezekano mkubwa wananchi wale wa eneo lile kama wangepewa nafasi kubwa kwamba ndio wangekuwa ni wengi, wangeweza kuathiri hata matokeo ya utafiti huu.